Hii ni Mtoro TV.
Mama zangu, dada zangu, nimepewa fursa hii kwa ajili ya kufungua jambo hili kubwa, nami pia bila kuchelewesha muda nilifungue kwa Fatha, alafu mambo mengine yataendelea insha Allah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. Taomba inshallah dua ataisoma shekhe wa kata ya Mnyamani, Shekhe Kaitaba hapa. Mambo ni kugawana, basi inshallah tumpe Shekhe Kaitaba naye afanye dua inshallah. Karibu.
Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya dha jalali wal ikram, ya mitina ala dinil islam, ya qawi ya matin kifina sharra dhalimin, aslaha Allahu umura al muslimin, sarafa Allahu sharra al mu'dhin, ya aliyu ya kabiru ya alimu ya qadir ya samiu ya basir ya latif ya khabiru ya farij alhammi wa ya kashfa alghammi ya man li'abdihi yaghfir warham. Nastaghfirullah rabbal baraya, nastaghfirullah min alkhataya, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, walhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii adhimu, lakini kwa kutupa wahai mpaka tumekutana siku adimu kama hii, siku ambayo tuliipanga kwa hamu kubwa, binafsi nikiwa mimi na diwani wetu Bwana Omar Saidi Kumbilamoto, lakini ndio meya wa jiji letu la Dar es Salaam. Tulienda kupata fursa ya kuomba muswada kidogo, lakini inshallah kwa baraka za Mwenyezi Mungu amemjalia alichomjalia. Kwa hiyo mimi nikasema leo sio mzungumzaji, fursa hii naomba nimwachie yeye, kama yeye ataizungumza, kisha yeye ndo atatoa mwongozo inshallah kwetu sisi. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa Diwani, karibu tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa huu wa Dar es Salaam kakangu Walidi, Mheshimiwa Shehe wa kata ya Mnyamani na kata ya Vingunguti, lakini nitambue uwepo wa walimu wote wa madrasa pamoja na katibu enezi wetu kakangu Mluya wa Chama cha Mapinduzi na waumini wenzangu, habari za mchana. Kwanza Sheikh Walidi, nichukue fursa hii ya kukaribisha katika kata yetu hii ya Vingunguti. Tunakushukuru sana na najua hujapumzika. Jana ulitoka safari Dodoma kwa mwaliko wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini ukasema hapana, kwa vile hili jambo ni la kwetu, acha nije. Kwa hiyo nakushukuru sana. Kama alivyosema ndugu yangu Mazunga, waliniita hapa kwenye madrasa yao, tukazungumza mengi na kujadili masuala ya maendeleo ya madrasa, lakini kubwa walieleza changamoto kubwa mbili. Tuna utamaduni kwamba kila mwezi kuchangia mwalimu wa madrasa, na kama unavyocheki kwamba sio wazazi wote watakokuwa na uwezo wa kulipa. Wengine watajaliwa kulipa, wengine watakuwa hawajajaliwa kulipa.
Kwa wakaja na wazo moja kwamba wapate tenki la ujazo wa lita takriban 5,000. Tenki hili litawasaidia wenyewe walau kuweza kusupply maji kwenye nyumba labda 10, 20. Kwa fedha watakazozipata watalipia umeme, lakini kitakachobaki kitamsaidia mwalimu wetu wa madrasa kuweza kujikimu na yeye kiuchumi. Na ikumbukwe walimu wetu hao ndio wanatufundishia watoto wetu kuwa na tabia njema na tabia nzuri, lakini vile vile watakuwa na tabia za kumjua Mwenyezi Mungu namna alivyo na kuitafuta akhira yao. Kwa lile mimi nikalipokea. Kwa hiyo alinipa lile, na la pili walinipa swala la mafeni katika madrasa yao. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu yote tumeweza kuyatatua. Lakini akanipa sharti kubwa kwamba katika kukabidhi hili jambo namtaka Sheikh Walidi ndo awepo, kwa sababu hili ni jambo la kimadrasa. Kwa hiyo hapa awepo mwenyewe mwenye jambo lake. Na bahati nzuri wakati nakupa hizi taarifa ukawa huna kinyongo. Bahati mbaya tu majukumu yako yalikuwa ni mengi, tutakuja leo, tutakuja kesho, lakini siku ambayo Allah aloipanga ni leo na umeweza kuja. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana kwa uwepo wako kaka, na tunakupongeza kwa kazi kubwa ambazo unazozifanya za kumsaidia mufti wetu kakangu Abubakar Zuberi. Kwa kweli ya kufanya kosa kukuteua kuwa kaimu shehe, kwa kazi unaifanya ni kubwa sana. Na sisi kama serikali tumepokea maelekezo kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tusibague dini. Serikali japo haina dini, lakini serikali inaongoza waumini wa dini. Juzi tulikuwa na tukio kwenye kanisa Katoliki, lilikuwa tokea historia linaanzishwa Vingunguti, maji ya bomba hakuna. Kwa tukaelekeza watu wa darasa na kuna mabomba tukanunua. Leo ninavyozungumza parokia ya Vingunguti kanisa Katoliki maji yanapatikana. Kwa tukasema na huku nako kwenye Uislamu nako kuna changamoto tuweze kuzitatua. Baada ya kusema hayo, waumini hawa wana hamu sana kukusikiliza. Mimi kila siku nakutana nao kwenye vikao vya kawaida, kitu nakutana kwenye mikutano, kwa hiyo wanakutamani sana wakusikilize. Lakini yote kwa yote nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu kaka akubariki sana. Na hii kitega uchumi kiwe sababu sasa na madrasa nyingine ziige. Kwa sababu wakiwa na miradi yenye kujiendesha, maana yake sasa hakutakuwa na sababu ya watoto kukaa mtaani. Kuna mwingine mzazi anaona kwa mwezi mimi nilipe shilingi 200 au kwa mwezi nilipe shilingi 500. Mimi simpeleki mtoto wangu madrasa. Kumbe mtoto yule anakwenda anaenda kuharibikiwa. Lakini tukiweka miradi kama hii, maana yake mzazi awe na uwezo, hana uwezo, madrasa ina uwezo wa kujiendesha. Kwa hiyo nitoe wito kwa madrasa nyingine ziige mfano wa madrasa hiyo, wameweza kukaa chini na kuumisha kichwa wakapata mradi wao ambao unaweza kuwasaidia kiuchumi. Lakini nitoe wito kwa wananchi ambao wako jirani, maana yake sasa kuwasupport au kumsupport mwalimu wa madrasa au madrasa hii, maana yake sasa tuweze kuwasaidia katika kuvuta maji na kupeleka majumbani kwetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa kwa nafasi yangu nirudishe kwa Sheikh wa Kata kiitifaki. Ingelikuwa labda anaongea mwenezi wangu Mluya ningeweza mimi kumuita, lakini sasa kwa itifaki hii Sheikh wa Kata karibu sana ili uweze kumkaribisha bosi.
Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi ibn Sheikh Umar, fursa niliyopewa ni kukaribisha, lakini hata hivyo sina makamu hayo kwa sababu kiitifaki ilikuwa Shekhe wa wilaya yeye ndio mwenye nafasi yake, lakini shekhe amenipa majukumu hayo, kanifahamisha kwamba yeye ana dharura. Kwa hiyo ameniomba mimi kama shekhe wa kata nikupokee, lakini pia nikukaribishe katika hilo. Kwa hiyo nikuombe kwa niaba ya shekhe wa wilaya uzungumze na hadhira inshallah. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'du. Mheshimiwa diwani wa kata ya Vingunguti ambaye ndio mstahiki meya wa jiji letu la Dar es Salaam, ndugu yangu Umar Kumbi la Moto, mashehe zangu watukufu wa kata za Mnyamani na hii ya Vingunguti, walimu, wazazi wa madrasa, wakina mama na wanahabari, niwaamkieni kwa maamkizi mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Binafsi nami Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuneemesha Mungu aliyetuneemesha kukusanyika pahala hapa patukufu sana kwa ajili ya jambo tukufu, tena ni miongoni mwa mambo anayoyapenda na kutuhimiza tuyafanye kila leo. Nimuombe Mwenyezi Mungu ajalie mkusanyiko wetu huu ni katika mikusanyiko itakayotuongezea thawabu siku tukikutana naye. Lakini pili, shukurani zangu ni mshukuru sana ndugu yangu, mimi mwenyewe namuita Al-Ustadh Omar bin Said Kumbilamoto wa Ukae, huyu mzaramu mwenzangu, ndio eh? Alafu kuna sehemu tunakutana sana. Namshukuru kwa kunipa nafasi hii, kunishirikisha katika jambo hili. Namjua yeye ni mchapakazi sana, lakini ni mweledi wa fikra kubwa zaidi. Ndugu yetu huyu ni msikivu. Binadamu wa sasa tunakosa kuendelea, tunakosa baraka za Mungu kwa sababu ya upasito, ya kutokuwa wasikivu. Na mara nyingi tunavyokuwa tukipata nafasi kama hizi, basi tunajiweka picha na nafasi nyingine, sisi sio wale tena. Kwa hiyo kuna watu ndio tutawasikiliza zaidi, kuna watu tutaongea nao sana. Lakini ndugu yangu huyu Bwana Umar Kumbilamoto namuombea sana Mwenyezi Mungu. Mimi namuona yuko vile vile na anazidi kushuka chini. Wakati wote ukimwita kwa jambo la kitaifa, jambo binafsi, yeye anakuwa wa kwanza kufika na msikivu sana. Kwa hiyo mimi namuombea Mungu pamoja na kumpongeza, lakini pia kumshukuru kunishirikisha katika jambo kama hili. Nitangulie kukuambia bwana, kila yanapotokea kama haya usiniache. Mimi najifunza sana kwako. Lakini baada ya shukurani zangu kwenda kwake meya wetu, niwashukuru walimu wa madrasa hii, lakini kuanzia mashehe zangu wa kata hawa. Hii inaonekana namna gani mko karibu zaidi na umma katika kumsaidia Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mufti aliokuja na ile slogan yake, jitambue badilika wacha mazoea. Jitambue badilika wacha mazoea. Ametujia na jambo hili. Sasa niwapongeze na nitazifikisha salamu kwamba kuna vidume wa huko nimewakuta wanajitambua, wamebadilika na hawana haja tena na mazoea yale. Wanafanya Uislamu kwa sababu ya Waislamu, wanafanya kazi zao kwa sababu ya Uislamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnasi, mtu bora kwa Mungu ni yule mwenye manufaa kwa watu, kama alivyokuwa Bwana Kumbilamoto na nyinyi na maustadhi. Lakini shukurani zangu zingine ziende kwenu wazazi, majirani mliojitokeza katika jambo hili. Mimi na hakika kujitokeza huko sio leo tu kwa ajili ya jambo hili. Kwa sura hii inaonekana mna utaratibu na mazoea ya kukusanyika mara kwa mara katika mambo yanayohusu dini yetu, yanayohusu malezi ya watoto wetu. Niwapongeze, niwashukuru na niwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanikishie majambo yenu, na kila pahala kwenye changamoto Mwenyezi Mungu aziondoshe, na kila siku siku zenu zizidi kung'ara, ziwe nyeupe na ziondoke katika kiza na ugagaziko. Kwa kweli maneno mengi sina, hususan jambo kama hili la kukabidhi na kuomba Mungu tu. Maneno mengi na mazuri ameyasema ndugu yangu hapa. Mimi labda niseme kitu tu kwa walimu wa madrasa tukishirikiana na wazazi. Ni waase mradi uende katika malengo, mradi utumike kwenye malengo.
Na mradi uwe ni sababu ya kuongeza mafanikio na mapenzi na mshikamano. Na leo tuna lita 5,000, baada ya muda tuje kukabidhi 10,000. Semeni inshallah. Na hapo tutakapofikia 10,000 tuhakikishe pia tunazo bodaboda za madrasa au virukuu vya madrasa au maduka ya madrasa. Tuendeni katika sura ya kubuni miradi zaidi, miradi ambayo itatusaidia sisi kufanya kazi zetu kwa umakini, ufanisi, weledi mkubwa zaidi. Kwa nini nasema maneno haya? Na uzoefu kidogo, na uzoefu. Mara nyingi miradi hii tunavyoiona huko, badala ya kuwa ituongezee kushikamana na ufanisi, inakuwa ni sababu sasa ya kuondosha mshikamano wetu na kukosa weledi wa kazi zetu. Misikitini, katika madrasa hizi, madrasa nyingi nishaona wanajitahidi, wanapata daladala. Ikianza kazi tu ile daladala, maneno yanaanza, mwalimu anakula hizo vikao. Sijui mnanielewa vizuri. Na kama nitaweza kutaja, naweza kutaja madrasa hata 20. Wamekaa vizuri, wakajitahidi, wakapambana kidogo kidogo, wakaanza na baskeli ya kukodisha, wakaja na bodaboda, wakaenda kwenye kirukuu, mwisho wakawa na ima wana pick up inabeba mawe na michanga, au wana daladala. Kipato kinaingia sasa. Mwalimu sasa badala ya kuwa akae afundishe, angojee maokoto, mwalimu ndo anataka akae kule apige gia. Tumsalimu Mtume Muhammad. Maana amini tena sasa. Huku wanetu wanamsubiri mwalimu, mwalimu akili yake yeye yuko stendi na ana daftari kule, anapiga hesabu, trip ya kwanza hiyo, ya pili hiyo, ya tatu. Na wazazi tena wanaanza haya, tuambiane ukweli, yanatuharibia. Kwa sura zenu unaona hatutofika huko, semeni inshallah. Hizi lita 5,000 ambazo kwamba tumekabidhiwa leo, tujiwekee malengo na tuondokane na yale mazoea ya kutumia kabla ya kupata. Nirudie neno hilo. Tuondoe mazoea ya kutumia kabla ya kupata. Watanzania tuna desturi mbaya ya kutumia kabla ya kupata. Yaani pale hatujapata bado, ndo tunataka kwenda kwenye kipato. Ngoja nirudi chini kidogo. Mfano, mimi nina uwezo wa kutafuta 10,000 kwa siku. Ukiipata 10,000 yangu kwa siku, nisiseme ndo nishapata, nikapigia hesabu 10,000 ile, kuoa hiyo hiyo, kuendea mpirani hiyo hiyo, sijui kuendea wapi. Hii 10,000 iwe ni sababu ya mimi kutumia akili yangu nifike katika 20,000. Nikipata 20,000 niwe na fikra ya kufika katika 30 na kuendelea. Vipi nitafika hivyo? Ni kwamba nitafute kiwango kikubwa na nitumie kidogo. Kama napata 10,000 basi nijitahidi nile 1,000 kwa siku, zile 9 niziweke katika Ahmadi Kibindoni, Waislamu wanaita hivyo. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi, naomba nilisisitize, tuwe na ikhlasi, tuwe na mapenzi. Ndugu yetu tumemwambia, sijui umelipata wapi bwana? Umenunua? Mwenyezi Mungu akulipa kila la kheri. Huo ndio uongozi kaka. Nadhani ndivyo anavyoelekeza Mheshimiwa Rais Mama Samia. Anataka viongozi wanaojitoa kwa watu, viongozi wanaojiumba. Manake Mtume anasema sayyidun nasi khadimuhum, Bwana wa watu, bosi kwa watu au kiongozi, maana yake ni yule mtumishi. Yani lazima awatumikie watu. Sasa ndugu yetu ametutumikia vizuri sana. Kibinadamu anataka asikie sasa haya mambo yanafanyaje, yanaendelea. Lakini cha pili, cha mwisho, cha tatu na cha mwisho, niipongeze madrasa. Madrasa tu Al Anwar, maana yake madrasa ya miangaza katika njia ya Mungu. Na mimi madrasa alionisomesha ndio Madrasatul Anwarul Islamia. Kwa hiyo niko chuoni kwangu hapa. Anwaru jamu nur, nyingi anwar. Kwa hiyo nuru nyingi hapa. Niipongeze, imetuonyesha maana ya jina la Madrasatul Anwar. Imetupa miangaza, imetupa nuru. Shehe, mashehe zangu wakata, yani hili jambo mlichukue sasa ndio kielelezo kwa madrasa nyingine. Hii pointi muhimu kwa maustadhi. Tuwaambie walimu wawe ni wenye kubuni, watumie vichwa kubuni miradi itakayowapelekea wao wasiwe viombi. Sasa hivi walimu wengi sana tumekuwa ni tunapiga.
Jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa shekhe ameshamaliza, na kiadabu anapozungumza mkubwa basi hapatakiwi tena kuongezwa maneno. Maneno ya shekhe tuyarudie tu kwamba yeye kazi aliyotupa tuchukue mfano katika Madrasatu Al-Anwar tuyapeleke katika maeneo mengine, mitaa mbalimbali ambayo ilikuwa katika madrasa, na waige walimu wajikwamue kiuchumi. Mizinga imekuwa ni mingi, tumefika wakati kanzu zinaogopeka. Sasa sifikie huko. Lakini mshukuru sana shehe wangu wa mkoa kwa maelekezo mazuri alitupatia, na naamini salamu itakuwa zimefika kwa Mheshimiwa Mufti. Yeye anamsaidia Mheshimiwa Mufti na sisi tunamsaidia shehe wetu wa mkoa, maana ndio bosi wetu, si mashehe wa kata. Kwa hiyo shehe wa kata nani, shehe wa mkoa, sisi tumezipokea salamu na taarifa tazifikisha kwenye kata yangu ya Mnyamani, na ile eneo lipo ndani ya kata Mnyamani, ni sio Vingunguti, na Mnyamani. Hii taarifa hii kanipa Said Side bwana Kumbilamoto, kanaambia bwana shehe mkoa kule anakuja, una habari? Hebu nenda bwana. Kwa hiyo nimekuja mbio huku kuliwahi hili jambo, sikuwa na taarifa, lakini nashukuru nimemkuta kule shekhe yupo, na taarifa hata za mwenyekiti wangu bwana Said Side kwa kweli zimekuwa ni sahihi na nitazifikisha kwake. Kweli shekhe tumempokea kwa kuonekana shehe anafanya kazi na jamii mbalimbali na watu wanamfuatilia. Kwa hiyo sisi cha kikubwa tufanye ni dua hapa kumwombea shehe wetu wa mkoa kwa hili alolibariki kupitia mheshimiwa wetu Kumbilamoto ambaye anajitoa sana, khairu nas anfahum linnas. Kwa hiyo ni yule mbora wa watu, ni yule mwenye kuwanufaisha watu. Manufaa makubwa bwana Kumbilamoto anayafanya. Juzi tulikuwa naye Mnyamani na mheshimiwa Zungu, amezungumza mengi na kuna eneo atataka kulipatia pale mheshimiwa Zungu wasomi watoto nani madrasa kina mama. Hilo ni darasa la kina mama tu basi. Kwa alikuja pale Mnyamani, hata shekhe pia tulikufuatilia, lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri majukumu alikubana, tukaona tukawapata watumishi wetu wa serikali, akiwepo bwana Zungu alifika na akafika na Kumbilamoto mheshimiwa huyu. Kwa mheshimiwa Kumbilamoto anajitoa, na hili sisi tutayatangaza haya mazuri anayafanya. Haya mazuri atakiwa tuyatangaze wakati huu kwamba mheshimiwa Kumbilamoto ni msikivu kama alivyosema shehe, na kila siku anashuka badala ya kupanda. Ile nalo ni kubwa. Nimwacheshe mwenzangu upate zile sura tatu ambazo alizosema wanachuoni zina manufaa makubwa na zina baraka kubwa. Kwa hiyo Sheikh Ali tuongoze katika zile sura tatu alizozungumza wanachuoni ili tumuombee dua shehe wetu wa mkoa. Mwenyezi Mungu amjaze afya njema katika malengo yake aliyopanga kuyatimiza, ayakamilishe, na anavyomwakilisha Mheshimiwa Mufti, na sisi pia tunakuwa na imani naye kubwa kubwa na tuna mapenzi naye makubwa. Kwa kikubwa Mungu kumpa umri mrefu, tumuombe shehe wetu afya iboreke, lakini pamoja na Mheshimiwa Kumbilamoto Mungu amuweke, ampe afya njema na aendelee kutupambania.
Kwa hiyo tugawane majukumu, kwa sababu kata ni mbili zimehusika kupokea ugeni huu, basi majukumu ya kidua yataenda vile vile. Inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Biniyati al-qabuli al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman.
Dua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina iyyahum sharra masaibid dunya waddin. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafatil muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Mimi ningeomba tusomeni Alam Nashrah moja kwa ajili ya ndugu yetu. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri fa idha faragta fansab. Aya, tusomeni Alam Tara ifanye kazi ya kumkinga na maadui kama ilivyofanya kazi ya kuikinga Al-Kaaba na vita na kusudio la Abraha. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi nakabidhi njia. Wapiga ndui tunaitwa wapiga kikosi cha mizinga. Mpaka tukitokea madukani watu wanafunga maduka yao, kisa amemwona nani? Mwalimu. Hapana, tuondoke huko. Mwalimu aje kubuni, aje na fikra ya maandalizi kwamba mimi nifanyeje, nifanye kazi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama inavyojulikana, sisi tunawasomesha watoto wa watu maskini, watoto wa watu wanashindwa kuwasomesha sekula kwa sababu ya uwezo, lakini pia wasishindwe kuwasomesha dini yao kwa sababu ya uwezo wao.
Maskini.
Tusaidiane nao hawa sasa kwa kuwaita, tukae nao tubuni vitu kama hivi. Ili jambo mashehe zangu wakata tulisemeseme. Madrasatul Anwar wametuonyesha Anwar, na madrasa zingine waige jambo kama hili inshallah. Mimi binafsi nimejifundisha sana na huko nilipo nitakuwa nafanya kazi hii. Mwisho nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mradi huu ni wenye kudumu mpaka pale tutakapokutana naye, ili tukishangiliwa na mtume wetu Muhammad. Niwashukuru tena kakaangu, nakushukuru sana na nakuombea Mwenyezi Mungu, na nitazifikisha salamu kwa mufti. Mimi nifikishie salamu kwa rais.
Maana mimi na wewe mabosi wetu, wewe bosi wangu huyu, mimi bosi wako hivi. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Wala afwa minkum. Asanteni sana.
Jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa shekhe ameshamaliza, na kiadabu anapozungumza mkubwa basi hapatakiwi tena kuongezwa maneno. Maneno ya shekhe tuyarudie tu kwamba yeye kazi aliyotupa tuchukue mfano katika Madrasatu Al-Anwar, tuyapeleke katika maeneo mengine, mitaa mbalimbali ambayo ilikuwa katika madrasa, na waige walimu wajikwamue kiuchumi. Mizinga imekuwa ni mingi, tumefika wakati kanzu zinaogopeka. Sasa sifikie huko. Lakini mshukuru sana shehe wangu wa mkoa kwa maelekezo mazuri alitupatia, na naamini salamu itakuwa zimefika kwa Mheshimiwa Mufti. Yeye anamsaidia Mheshimiwa Mufti na sisi tunamsaidia shehe wetu wa mkoa, maana ndio bosi wetu sisi mashehe wa kata. Kwa hiyo shehe wa kata na ni shehe wa mkoa, sisi tumezipokea salamu na taarifa tazifikisha kwenye kata yangu ya Mnyamani, na ile eneo lipo ndani ya kata Mnyamani, ni sio Vingunguti, ni Mnyamani. Hii taarifa hii kanipa Said Side bwana Kumbilamoto, kanaambia bwana shehe mkoa kule anakuja na habari. Hebu nenda bwana. Kwa hiyo nimekuja mbio huku kuliwahi hili jambo. Sikuwa na taarifa, lakini nashukuru nimemkuta kule shehe yupo, na taarifa hata za mwenyekiti wangu bwana Said Side kwa kweli zimekuwa ni sahihi na nitazifikisha kwake. Kweli shehe tumempokea kwa kuonekana shehe anafanya kazi na jamii mbalimbali na watu wanamfuatilia. Kwa hiyo sisi cha kikubwa tufanye ni dua hapa kumwombea shehe wetu wa mkoa kwa hili alolibariki kupitia mheshimiwa wetu Kumbilamoto ambaye anajitoa sana. Khairu nas anfahum linnas. Kwa hiyo ni yule mbora wa watu, ni yule mwenye kuwanufaisha watu. Manufaa makubwa bwana Kumbilamoto anayafanya. Juzi tulikuwa naye Mnyamani na mheshimiwa Zungu. Amezungumza mengi na kuna eneo atataka kulipatia pale mheshimiwa Zungu wasome watoto. Nani madrasa kina mama. Hilo ni darasa la kina mama tu basi. Kwa alikuja pale Mnyamani, hata shehe pia tulikufuatilia, lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri majukumu alikubana. Tukaona tukawapata watumishi wetu wa serikali, akiwepo bwana Zungu alifika na akafika na Kumbilamoto mheshimiwa huyu. Kwa mheshimiwa Kumbilamoto anajitoa, na hili sisi tutayatangaza haya mazuri anayafanya. Haya mazuri atakiwa tuyatangaze wakati huu kwamba mheshimiwa Kumbilamoto ni msikivu kama alivyosema shehe, na kila siku anashuka badala ya kupanda. Ile nalo ni kubwa. Nimwachie mwenzangu upate zile sura tatu ambazo alizosema wanachuoni zina manufaa makubwa na zina baraka kubwa. Kwa hiyo Sheikh Ali tuongoze katika zile sura tatu alizozungumza wanachuoni ili tumuombee dua shehe wetu wa mkoa. Mwenyezi Mungu amjaze afya njema katika malengo yake aliyopanga kuyatimiza, ayakamilishe, na anavyomwakilisha Mheshimiwa Mufti, na sisi pia tunakuwa na imani naye kubwa kubwa na tuna mapenzi naye makubwa. Kwa kikubwa Mungu kumpa umri mrefu, tumuombe shehe wetu afya iboreke, lakini pamoja na Mheshimiwa Kumbilamoto Mungu amuweke, ampe afya njema na aendelee kutupambania. Kwa hiyo tugawane majukumu, kwa sababu kata ni mbili zimehusika kupokea ugeni huu, basi majukumu ya kidua yatenda vile vile.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Biniyati al-qabuli al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim. Khair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli.
Sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi. Sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina iyyahum sharra masaibid dunya waddin. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafatil muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Mimi ningeomba tusomeni Alam Nashrah moja kwa ajili ya ndugu yetu. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri fa idha faragta fansab. Aya, tusomeni Alam Tara ifanye kazi ya kumkinga na maadui kama ilivyofanya kazi ya kuikinga Al-Kaaba na vita na kusudio la Abraha. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa haya takuja sana inshallah.
Naam,
Ni bwana mkubwa mwenyewe ndo anakabidhi. Yeye mwenyewe. Tutakuwaambia. Eh?
Nakabidhi nani?
Si ndio mwalimu?
Mwalimu.
mimi ni mwenyekiti wa madrasa hii, mwalimu wangu Sheikh Ramadhani njoo hapa. Stay hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikisha kukusanyika hapa kwa ajili ya tukio hili muhimu, tukio adhimu sana, tukio la kuonyesha namna gani tunafuata yale tunayoelekezwa na Mwenyezi Mungu, lakini ndio maagizo pia ya viongozi wetu wa kiserikali kama ilivyokuwa maagizo ya viongozi wetu wa kidini. Mwenyezi Mungu anasema toweni, lakini na serikali inasema saidianeni, na viongozi wa dini wanasema shirikianeni. Jambo ni moja hilo hilo. Kwa hiyo tuko hapa kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu, lakini maagizo ya Mama Samia, lakini pia maagizo ya Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali, mufti wetu, tukiwa pamoja na meya wetu wa jiji la Dar es Salaam Mstahiki Omar bin Saidi Kumbi la Moto. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Mwalimu, tunakukabidhi tenki hili la lita 5,000 kama mradi wa Madrasatul Anwar fi sabilillah, ili itumike kujaza maji na hatimaye kuyasambaza kwa majirani kwa gharama itakayokuwezesha wewe na madrasa kwa ujumla kupata kipato kitakachoweza kuwasukuma katika kufanya kazi ya malezi ya watoto wetu. Hali tuliokuwa nayo sasa hivi ya malezi ya watoto ni mbaya sana. Malezi yamepelekea kutetereka kiasi ambacho tunatengeneza watu wenye majina panyarodi, watoto wa ibilisi, watoto wa nani, wote wale sababu yake ni kwamba hawapitishwi katika madrasa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kupokea, na wazazi tunawakabidhi hili, mumsupport mwalimu sana, mumsupport, mnunue tena, mnunue maji manake mara nyingi vitu vikija kwenye dini inakuwa ni sadaka.
Isiwe sadaka sasa hivi. Tupate kitu kitakachowezesha bodi ya madrasa kujiendesha. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Asante, shukrani. Asante. Mstahiki useme chochote?
Mimi nishamaliza ndani.
Haya, asante.
Hii ni Mtoro TV.